Huadhimisha siku ya ukimwi nchini au duniani. Ikiwa hivyo, kaunti ya Bungoma imetajwa kuwa miongoni mwa kaunti zilizoathirika pakubwa na virusi vya ukimwi na hivyo basi imepata fursa ya kuandaa siku hiyo, huku washikadau mbalimbali wakijitokeza kufanya matayarisho yanayofaa ya siku hiyo.
Kaunti ya Bungoma mwaka huu imepata fursa kuandaa siku ya maadhimisho ya janga la ukimwi, fursa ambayo kaunti hii imepokea vyema.
One, two, three, four, five.
Kwa sasa shughuli mbalimbali zinaendelea kufanyika kama vile upanzi wa miti. Shughuli hiyo ambayo ilifanikishwa na naibu gavana wa kaunti ya Bungoma kwa ushirikiano na baraza la kudhibiti msambao wa virusi vya ukimwi almaarufu National Syndemic Control Council limeongoza wenyeji wa kaunti ya Bungoma katika upanzi wa miti kama njia moja ya kuwahamasisha wananchi kuchukua tahadhari dhidi ya janga hili.
Maana mambo tunayoongelea ni mambo ambaye inaathiri jamii yetu na inaathiri our next generation. Lazima tuamke chini kama community ya Bungoma, Kenya nzima, vile dunia imeamua kuamka, na hata sisi tujumuike pamoja na tutangaze, tuseme we are here and we are ready to do something ili tuweze kuokoa our next generation.
Idadi kubwa ya watu walioambukizwa ugonjwa huo nchini imetaja kuwa ya vijana kati ya umri wa miaka 15 na hadi 24.
The issue of adolescent pregnancies and the issue of sexual and gender-based violence have been shown to be key drivers of new HIV infections. So when the drivers of new HIV infections, we have to come together and address them, because we cannot stop HIV as a public health threat by the year 2030, if we have new infections. And we are gathered here today, and we came here to Sang'alo Teachers College, Sang'alo Institute of Science and Technology. We brought about young people, adolescents and young people from the community. We brought about students from Kenya Medical Training College. We brought about students from Kibabii University.
Kauli mbiu ya mwaka huu 2022 ikiwa ni kumaliza majanga ya ukimwi, mimba za mapema na dhuluma za kijinsia, huku washikadau wakidokeza kuwa watapambana kwa udi na uvumba kupiga vita jinamizi hili.
Because Bungoma County has been shown to be one of the 15 counties in Kenya that contribute to 70% of the new HIV infections. So there are certain dynamics in this county that we want to address. Of course, we know it's a border town. Of course, we know there is a highway that passes through Bungoma County, and all these tend to concentrate HIV epidemics within certain populations. So we must address this, and that's why we began this talk here today at Sang'alo. Tomorrow, we will be at Kopsiro sub-county in Mount Elgon ecosystem to talk about, to sensitize the community there around these issues that we are calling the triple threat, that is ending new HIV infections.
Dishon Amanya.
Naam, dakika 13 zimepita.